Napenda kuwakaribisheni tena katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Mafundisho yenyewe ni yale yanayohusu maisha bora ya unyumba. Nimekuwa nikiendeleza mafundisho yanayoelezea juu ya makosa ya waume na wake ambayo anapaswa kurekebisha ili kuweze kuwa na amani nyumbani. Pia nimeweza kuelezea juu ya nyimbo kadhaa ambazo zinaimbwa makanisani mengi, nyimbo ambazo zilitungwa na waumini wa zamani wa karne ile ya 16, 17 na 18. Nyimbo ambazo zina mvuto mkubwa sana katika mambo ya kiroho. Naam, pia nimekuwa nikiendeleza mafundisho kuhusu amri 10 za Mungu. Ni kwa nini Mungu alitoa amri 10 za Mungu? Au ni kwa nini Mungu alitoa amri 10? Nakumbuka pia kuhusu mambo ya unyumba, niliwaambia kwamba nitafundisha sheria 10 ama amri 10 za familia. Kando na hayo, nataka niwakumbushe wale ambao pengine ni mara ya kwanza kuniona ya kwamba nimekuwa nikifundisha juu ya makosa ya mume na wake. Nilikuwa nimesema ya kwamba kuna makosa 104. Na nimekuwa nikielezea baadhi ya makosa hayo ya waume na wake ili waweze kurekebisha. Mwanaume ana makosa 60 na mwanamke ni makosa 48. Yote kwa neema ya Mungu nitaweza kuelezea. Basi leo nataka nizungumzie juu ya amri 7 ya Mungu na amri 7 ya familia. Amri ya 7 ya Mungu tunaiona katika kitabu cha Kutoka sura ni ile ya 20 na mstari wa 14, ambapo Mungu alisema usisini, usisini. Ni nini maana ya neno hilo? Kwa nini akatoa amri hiyo? Kwa nini akatoa amri hiyo kusema ya kwamba usisini? Nataka tuweze kuangalia katika maandiko tuone ya kwamba katika zile amri 10 za Mungu, Mungu aliziweka kwa mpango na akijua kusudi la kuziweka. Mwandishi fulani akaandika katika kitabu kiitwacho Patriarchs and Prophets kurasa 308 paragraph 7, akasema ya kwamba amri hii haikatasi tu makosa ya zinaa, bali pia inakataza hata na mawazo ambayo mtu anaweza kuwazia juu ya tendo hili, kwa sababu tendo hili la usinifu kwanza linaanzia mawazoni. Linaanzia mawazoni. Mtu anafikiria kwanza, macho yanaona aidha mwanamke au mwanamume, yanatamani, na kule kuona kunapelekea mawazo, na mawazo yanafikiri isivyofaa kuhusu yule mwanamume ama yule mwanamke. Lakini pia Yesu alitaka kuelezea kwa undani juu ya amri hii, akaitilia nguvu. Alipokuja hakuihalifu ama hakuondoa nguvu zake, na badala ya kuondoa nguvu zake aliweka mkazo kuonyesha ya kwamba amri hii tu haivunjwi tu kwa kutenda, haivunjwi tu kwa mwanamume na mwanamke kukutana na kulala pamoja. Akasema katika Mathayo sura ya 5 fungu la 27, akasema, mumesikia kwamba imenenwa usisini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kusini naye moyoni mwake. Yesu amelitia ama ameitia amri hiyo nguvu kwamba mwanamume akitazama mwanamke, mke wa mwenyewe ama binti ya mwenyewe, amtamani, anahesabiwa kwamba amesini naye ndani ya moyo. Lakini yule mwanamke ambaye mwanaume amemtazama na kumtamani na kusina ndani ya moyo hajui. Anayejua ni yeye huyo mwanamume na Mungu na Shetani. Anayejua sana sana ni yeye mwenyewe na Mungu pia. Na hiyo tamaa ndiyo inamuongoza mtu kwenda kuzini. Ndio sababu Yesu anasema ya kwamba mtu akimuona mwanamke na kumtamani, lakini hasemi mwanamume. Hebu nirudie pale, mmesikia kwamba imenenwa usisini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kusini naye moyoni mwake.
Hesabu kubwa ya wale au nambari kubwa ya wale ambao wamefanya usinifu ni wanaume, kwa kutamani, kwa kuona akatamani. Mwanamke mara nyingi anapopenda mwanamume anampenda ili kusaidiwa, ili kupata msaada. Lakini mwanamume anaweza hata kutamani mwanamke hata kiwete. Tumewahi ona viwete wengi wamezaa, hata vipofu, hata wazimu wengine wanakamatwa. Wanaume, hali hii ya kutamani imeleta hasara kubwa sana kwa dunia. Kabla sijaendelea zaidi, nataka niseme ya kwamba Mungu aliposema usizini, alijua ya kwamba kosa hili la kuzini linaweza sababisha magonjwa. Kuna magonjwa kama vile ukimwi yamewaua watu mamilioni na mamilioni. Hakuna nchi ambayo haijapatikana na maafa ya ukimwi. Ukimwi umeua wasomi wakubwa, hilo ni jambo la kusikitisha. Ukimwi umetunyang'anya wasomi wakubwa ambao wanakuwa msaada au ambao wangesaidia taifa. Ukimwi umetunyang'anya kina baba na kina mama, watoto wanabaki mayatima. Ukimwi umetunyang'anya matajiri ambao wanafanya kazi, wanaajiri watu na wanafanya pia taifa kufanikiwa. Ukimwi ni ugonjwa mbaya sana, na ukimwi huu hautokani na kula wala kunywa wala njia nyingine isipokuwa sana sana kwa njia ile ya uasherati. Umeua hata familia nzima. Kama familia moja, nilisema siku nyingine ya kwamba kuna mwanamume pale Nairobi alitamani maid, na ni mwanaume ambaye alikuwa na kazi kubwa, alikuwa anaenda safari hata za ng'ambo. Alipokuja nyumbani akapata mkewe ameajiri binti mrembo. Sasa mwanaume huyo akienda kazini mchana ama masaa yale ya mchana, kabla bibi atoka kazi, anakuja kwa yule maid, analala naye bila kujua kwamba yule maid yuna ukimwi. Kijana wa nyumba hiyo, wa mzee huyo, naye alitamani yule maid, alikuwa ni mrembo kikweli. Na yeye alikuwa anasoma college, alikuwa anapigia simu yule maid, anamwambia nitembelee. Yule maid anaambia mama mwenye nyumba, nipe ruhusa, kuna pale nataka kwenda. Na hakumwambia anaenda kwa mwanawe, wanaenda wanalala. Yule kijana na yeye hakujua ya kwamba yule maid yuna ukimwi. Baadaye yule maid ugonjwa ukazidi, mama akampeleka hospitali kupimwa, akapatikana yuna ukimwi. Akaita wazazi wake, akaita wazazi yule binti. Baadaye mama kwenda nyumbani akaambia kijana wake, unajua huyu maid tumeajiri ana ukimwi. Akasema, oi, nimesikitika. Mimi nilikuwa nafanya urafiki na yeye, nilitaka kumuoa. Kumbe sasa tayari ashabeba vile virusi vya ukimwi. Mume na yeye kuja nyumbani, mama akamwambia, maskini nasikitika, binti ambaye tumeajiri ana ukimwi na kijana wetu alikuwa anakaa naye. Mume alifungua mdomo akashindwa kuufunga kwa msangao na kwa woga. Familia hiyo ikaisha kwa sababu ya tendo hili baya la uasherati. Mungu aliposema usizini, alijua ya kwamba uzinifu una madhara mengi. Kadhalika pia kuna wanaume wengi wameuawa katika tendo hili. Kuna wanaume wamefumaniwa katika manyumba ya wenyewe wakauliwa. Nimesema mara nyingi, wanaume wengi wameuliwa wanapofumaniwa katika manyumba ya wenyewe. Nakumbuka mwingine alitembelea bibi wa mwenyewe, kumbe mume mwenye nyumba hakuwepo. Yule mwenye nyumba akaja akapata bibi yake, na alikuwa na mwanaume, akamwambia yule mwanamume, akamuingiza kwa kabati. Kuna kabati zingine ndefu, akamwingia akamwambia, wewe kaa hapa, akamfungia. Na maana alifikiri ya kwamba mume wake hata kawia ataondoka aende, kisha afunguliwe mwanaume atoke aende. Lakini mume sijui ni mawazo gani alikuwa nayo, akamwambia bibi, nataka twende tukatembee mahali. Bibi sasa alikuwa hana la kufanya. Yule mwanaume amefungiwa kwa kabati. Wakaondoka wakaenda safari ya siku nyingi. Yule mwanamume alikosa hewa na akafa. Hakufa kwa ulevi, hakufa kwa wizi, wala hakuuliwa na wakora ama wauaji, la. Aliuliwa na tamaa zake mwenyewe zilizomuongoza akaenda kwa mke wa mwenyewe. Kwa hivyo Mungu aliposema ya kwamba usizini, alijua ya kwamba tendo hili la uzinifu linaleta hasira nyingi, hasa kwa mume akikuta mke kwa mwanaume kwa nyumba yake. Nasema tena, tendo hili la uasherati linaleta hasira nyingi. Mume akijua mkewe anatembea na mtu, anaweza akaua yule mke, ama akiwafumania anaweza kuwa wote wawili, kama mwanaume mwingine alifumania mwanamume kwa nyumba yake na mkewe na akawaua wote wawili. Mungu aliposema usizini, alitoa pia adhabu. Kando na hilo tu, kando na kusema usizini, alitoa adhabu. Enda pamoja nami katika kitabu cha Mambo ya Walawi, sura ni ile ya 20 na fungu la 10. Walawi ni 20 fungu la 10. Neno lasemaje? Alitoa adhabu, maana dhambi hiyo alichukia sana. Na mtu asiniye na mke wa mtu mwingine, naam, yeye asiniye na mke wa jirani yake, mtu mume asiniye na mwanamke asiniye, hakika wataua. Fungu la 11. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake, amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Sio hiyo tu, rafiki yangu ama msikilizaji wangu, tendo hilo Mungu alilichukia sana, hilo la uasherati ama usinifu. Nakumbuka kuna siku moja wana wa Israeli walifanya kosa kubwa sana. Wana wa Israeli walifanya kosa, jambo ambalo lilifanya Mungu akaua watu wengi sana. Nataka uangalie pamoja nami katika kitabu cha Hesabu, katika kitabu cha Hesabu sura ni ile ya 25. Fungu la kwanza inasema, basi Israeli akakaa Sitimu, kisha watu wakaanza kusini pamoja na wanawake wa Moabu. Sitasoma mafungu mengi, lakini Mungu akaghadhabika. Nikipupisa neno hilo, akaghadhabika kwa sababu ya watu kufanya usinifu. Kwa nini? Maana alikuwa amewapa amri kusema usisini, watu hawakusikia, wakavunja hiyo amri. Fungu la 9 Hesabu 25. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Angalia, usinifu ukafanya Mungu aagize viongozi wake kuwaua wale wasinifu, na siku moja wakafa watu 24,000. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kuiba, si kwa sababu ya kulewa, lakini ni kwa sababu ya usinifu wakafa. Basi hebu niseme tena, niendelee, niongezee kidogo. Pia katika kitabu cha Wagalatia 6, Wagalatia 6, angalia wewe msikilizaji mpendwa na mtazamaji unayeangalia video hii. Kila utakachopanda, kama utakubali moyo wako kujawa na tamaa, ukikubali moyo wako kujawa na tamaa, kisa uweze kwenda kuzini na mke ama binti ya mwenyewe ama mume wa mwenyewe, neno linasemaje? Wagalatia ni sura ile ya 6 fungu la 7. Nasema, msindanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Apandaye kwa mwili, apandaye mbegu za mwili. Kwa njia nyingine, anayekubali kuongozwa na tamaa za mwili, anayekubali kuongozwa na tamaa za mwili, kisa aende kwa mke wa mwenyewe, ama mke aende kwa mume wa wenyewe, ama mume amchukue kijana wa mwenyewe. Katika tendo hilo ni kama kupanda, kwa sababu mwanaume akikutana na mwanamke wanaweza kupata mtoto. Tendo hilo ni kama kupanda mbegu, ndio. Lakini sasa angalia hapa, ndio tunaambiwa kwamba kile unapanda ndicho utakachovuna. Kuna mabinti wengi wameacha shule wakiwa primary, secondary, university. Kwa sababu gani? Ya kukubali kupanda mbegu ya uasherati.
Binti anakubali kijana kulala naye, anapanda mbegu kwake, mbegu ambayo inamfanya apate mtoto kabla ya wakati au kabla hajaolewa, jambo ambalo linamfanya kuacha shule. Wengine wamekufa wakijiua wakinywa dawa kuondoa mimba. Sasa ya nini unaondoa? Na ni wewe ulikubali hiyo mbegu kupandwa ndani yako, hata wewe ukapanda mbegu hiyo ya uasherati. Mbona unaua? Na ni wewe mwenyewe umepanda. Ni hasara kubwa sana kupanda mbegu na kung'oa. Ni sawa sawa na mtu kupanda mahindi anaenda aking'oa bure, itakuwa ni hasara. Sasa angalia kile upandacho kinaweza kuwa ni mbegu njema ambayo itakuletea uzima wa milele, itakufanya kuwa na maisha mema ama mabaya. Ndio. Kuna vijana wengine wamepanda mbegu hiyo mbaya, wameenda kwa mabinti wenyewe, mwanafunzi anamdanganya, analala naye, yule binti akishika mimba anamwacha. Anasema hata sikujui. Jambo ambalo linafanya hata wazazi wa yule binti kughadhabika, wanafanya uadui na wazazi wa yule kijana. Na kijana anajaribia sifa yake kwa kuondoa binti ya mwenyewe shule. Wewe binti mwanafunzi, angalia kile unachopanda, kama kitakuletea amani, kama kitakuletea faida, ama kama kitakuletea hasara. Kile upandacho ndicho utavuna. Ni kama vile nilisema kuna magonjwa ya ukimwi. Sasa wewe hiyo mbegu unapanda, wewe mama umekubali mwanaume kulala na wewe, amepanda mbegu kwako ya ukimwi, ama wewe umepanda mbegu ya ukimwi kwake. Kuna magonjwa mengine kama kaswende, kisinono na magonjwa mengine ya zinaa yanayoletea familia aibu. Madaktari wanaagiza mandawa kutoka ng'ambo, yanatumia mamilioni ya pesa, mandawa ya kutibu wakimwi, wenye ukimwi. Si magonjwa ya malaria ambayo inaweza kukupata bila kujua, lakini ni ugonjwa ambao umejiletea we mwenyewe, na ugonjwa huo wengine wanaununua kwa pesa. Kivipi? Unaona mwanamume anaenda kwa kahaba, anampa pesa, kumbe yule kahaba yuna ukimwi. Ama mwanaume anaenda kwa mke wa mtu, anampa pesa bila ya kujua kwamba yuna ukimwi, anampa pesa ili akubali kulala na yeye. Sasa hapo inakuwa ni kana kwamba ana exchange pesa na ukimwi. Ni ujinga wa jinsi gani huu? Mungu anakubariki, unapata pesa, unafanya kazi, unatoa jasho, na ile pesa unaitumia kwa kujichinjia kaburi we mwenyewe. Ndio sababu neno limesema msindanganyike, usijidanganye kwamba unapoenda kwa yule mwanamke ndio utapata raha, lakini raha ya dakika kidogo, utaenda kwake na utaondoka, lakini hujui kile ambacho utakuwa umepata kwake ni nini, ama kile utakuwa umepata kwake ni nini. Unajidanganya. Mwanaume unaona mwanamke wa mwenyewe ni mrembo, mwanaume unaona binti ya mwenyewe ni mrembo, unatamani ule urembo, unavutiwa na ule urembo, unaenda kulala na yeye pasipo kujua ya kwamba wewe unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Kwa hivyo ningetahadharisha wanaume wale wanaofanya vitendo vya uasherati wajue pia Biblia imesema ya kwamba hakuna muasherati atakayeingia mbinguni. Tunasoma maneno hayo katika Wagalatia 5 na mstari wa 19 hadi 21, ya kwamba wazinzi hawataurithi ufalme wa milele. Utakosa mbingu kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Leo Bwana anakuita na kuambia njoo kwangu. Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Umelemewa na mambo ya uasherati, nenda kwa Yesu, atakupumzisha. Sitaki niendelee zaidi ya hapo, lakini nataka niseme ya kwamba Mungu anasema ya kwamba tujilinde na vitendo hivi vya uasherati. Katika Bible Commentary Volume 1 page 1097, nirudie tena, Bible Commentary Volume 1 page 1097 paragraph 1 inasema zile mbegu ambazo zinapandwa kwa mtoto wakati wa ujanani ndizo zitaweza kumsaidia kuwa mtu mwema ama kuwa mtu mbaya. Na wazazi wale wamtii Mungu, wanaomtii Mungu, tukianza na mama ambaye ndio mwalimu wa kwanza, Anapaswa kupanda mbegu za wema kwa mtoto wake, na zile mbegu atapanda kwa mtoto wake zitazaa matunda bora. Na pia baba kwa mfano kwa mtoto wake, ama akitoa mfano bora kwa mtoto wake, atamsaidia huyo mtoto kuweza kuwa na nidhamu na kukataa vitendo vya uasherati kama vile Yusufu. Mwangalie Yusufu pale Misri, vile alivyofunzwa na baba yake, alikataa vitendo vya uasherati. Na akauliza yule mwanamke aliyetaka kulala naye, akamwambia, sasa nitawezaje fanya tendo kama hili machoni pa Mungu? Na tunaona ya kwamba kutosini kwake kulimletea faida kubwa sana, hata kumfanya kuwa waziri katika nchi ya Misri. Kwa wanaume au kwa familia, amri ya 7 inasema, hiyo haina maelezo mengi kwa sababu nimekwisha elezea kwa Biblia. Usiwe na tendo la ndoa ama ngono ama mapenzi ya kimwili kwa mtu mwingine ambaye si mkeo au mumeo. Mama, usilale na mume wa wenyewe kama unaye mume. Na kama hauna mume, Wakorintho wa kwanza 7 inasema vumilia kama Paulo. Ni Paulo anasema hivi, na kama huwezi vumilia uolewe. Pia mwanamume, usilale na mke wa mwenyewe na hali una mke. Kama huna, omba Mungu akusaidie upate wako. Sasa pia katika hiyo sheria ya 7 ya familia inasema jitenge na mambo ya kutamani na jihadhari pia na matendo yale ambayo angesababisha wewe kuingia kwa uasherati. Kwa mfano, kubusu mke wa wenyewe, kubusu binti wa mwenyewe. Vijana, unapata binti wa mwenyewe unambusu, mnafanya tendo la kubusiana, linaamsha tamaa mpaka baadaye mnajikuta ya kwamba mmelala pamoja. Mambo ya utani ya mchezo, kuna wanaume wengine wameingia kwa hatari kwamba wao ni watu wa mchezo. Utani, unatania wako wenyewe, unatania binti wa wenyewe, mpaka unakuwa ni mtu rahisi kuzungumziwa. Yaani wewe katika kuzungumza kwako inakuwa rahisi kwako wewe kuzungumziwa na wake wa wenyewe. Kuna namna utakuwa unazungumza na wake wa wenyewe ama mabinti wa wenyewe, uonyeshe ya kwamba wewe ni rahisi sana kushawishika hata kulala na mwanamke. Jilinde sana hata wewe mwanamke, mazungumzo yako yanaweza kukupeleka kwa hatari. Usifanye utani na waume wenyewe ama vijana wenyewe. Mambo ya utani yamepeleka wengi katika hatari sana. Jilinde katika mazungumzo yako, kwa sababu mazungumzo yako yatakufanya upate heshima, ama mazungumzo yako yanaweza kukuingiza kwa hatari. Mboma nyingi zinavunjika kwa sababu ya tendo hilo. Na kusudi lile lilifanya Mungu atoe amri hiyo ni ili kulinda mboma. Maana alijua ya kwamba mambo ya sherati yakiwepo baina ya waume na wake yatabomoa mboma. Maana nyingi zimebomolewa kutokana na tendo hilo. Mume, ridhika na mke wako, tosheka na mke wako. Mke, tosheka na mmeo. Binti ambao hujaoa, kijana ambao hujaoa, ngojea mpaka wakati wako ufikie, umpate mke ama umpate mume, ndio ujenge nyumba ya amani na furaha. Asanteni kwa kunisikiliza. Nataka niseme kwa wale ambao ni mara ya kwanza kunisikia ama kuniona, wakitaka kujajua mengi ambayo nimefunza, naomba waende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefunza. Naam. Na pia ukitaka fundisho likujie mara moja ninapolifundisha, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe. Lakini pia ninataka niwashukuru wachungaji. Nimekuja kujua kumbe kuna wengine wamestaafu kama mimi, wanafanya kazi hii, kama Joshua Juguna, kama Pastor John Macharia, kama Pastor Ibrahim Muraya. Na nashukuru kuna wengine ambao hawajastaafu kama vile Pastor Mbaga, Pastor Elizabeth, Pastor Madhenge, Mrs. Madhenge ama Miss Madhenge, chochote kile. Kuna wengi ambao wanaendeleza mafundisho haya. Ninawatia moyo kwamba tuendeleze mafundisho haya, maana kwa njia hii tutatimiza unabii uliomo katika Malaki sura ya 4, ambapo Mungu anasema nitatuma Elija nyakati za mwisho aunganishe watoto na wazazi. Kwa Kwa njia nyingine waweze kujenga boma. Mungu awabariki na asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni kwa kunisikiliza.